Ng'ombe wewe.
Visa vya Mkojani jamani bara, kila kukicha vurugu.
Maalum.
Poa.
Mbona siku hizi sikuelewi? Eh? Yaani unanivimbia hadi najua kama unanivimbia yani. Kwa jinsi ninavyothaminika mtaa huu mimi Ndaza Official. Wewe sio kunivimbia hivyo. Na kupigia simu anapokea kibwana chako sio jamaa gani ananijibu jibu mimi shiti. Kweli? Wewe kunifanyia mimi hivyo leo Kishepu?
Sasa nikwambie. Mimi saizi naadili na wanaume wenye pesa. Upo. Wewe kwa hali yako wewe ulionayo, unaweza kunihudumia mimi? Huwezi kunihudumia kwa kula, kuvaa, kulala, kwa chochote, kwa starehe yoyote ninayotaka mimi, huwezi kunihudumia.
Yaani Kishepu unafikia hatua kuniambia mimi maneno hayo leo? Ndaza unamwambia maneno makali kama hayo wewe? Unajua kabisa kama pesa zinatafutwa. Umeona eh? Alafu mimi da mchanga Ndaza Official na uwezo wa kukutafutia pesa zozote unazotaka wewe. Cha msingi uvumilivu tu. Mbona nilembulia lembulia rafiki yangu unaniletea mpigo ambazo sizo wewe? Eh? Wewe vumilia.
Sasa nikwambie, kama pesa inatafutwa, nenda katafute pesa uniletee mimi na kuniletea kiwango cha kuniletea. 50,000 nimekuonea huruma kuanzia laki, 200,000, 500,000, 1,000,000 na kuendelea. Upo. Kwa sasa hivi niache nidili na wenye pesa kwanza wanaoniweka mjini. Umeelewa? Mwanamke mzuri yoyote lazima agaramikiwe. Habari ndio hiyo.
Yaani Kishepu unafikia hatua ya kuninyambua nyambua. Yaani unanishusha, unanipandisha. Yaani unanishusha, yani kama umenikodi vile Kishepu. Au vipi? Leo hii unaniambia maneno makali kama hayo. Yaani eti kama 50,000 kama 100,000 ndio nikutafute. Kishepu umefikia huko. Ukumbuki tulipotoka? Uliompata usimwache. Yaani Kishepu kati ya watu ambao nilikuwa nawathamini wewe mmoja. Embu acha mambo hayo bwana. Mimi pesa nitakuletea.
Hem, niache katafute pesa, niache katafute pesa uniletee.
Kishepu. Au vipi? Umi mtoto. Yaani nikuibie siri tu yani. Kati ya watu ambao wameniteka, akili yangu, mawazo yangu yapo kwako. Umi umenikamata mama. Umeniweka hapa. Yaani unanivuruga akili yangu la msolini si.
Usimalize mate yako. Hebu sikiza nikwambie, niache. Sikiliza nikwambie. Mimi taarifa zako zote nimezipata. Kwanza nasikia wewe ukienda ukitafuta hela ukipata unapeleka kwa Kishepu. Huyo Kishepu ndo mwanamke wako, huambiwi, huelewi wewe huyo Kishepu. Ukipata mipesa yako unaenda kumtunza Kishepu. Kwa hiyo mimi mwenye mtandio mweusi una sura yangu nyeusi, unaniona mimi ndo akuniburuza buruza, si ndio? Kwanza sitaki wanaume ambaye mwanaume suruali mimi simtaki.
Sasa Umi, hayo yote yamekujaje? Kwa sababu mimi mawazo yangu yako kwako. Umeona? Masuala ya ndoa ndoa nini, masuala sijui ya kujenga maisha, mimi na wewe Umi. Sasa hayo masuala sijui unitaki yamekujaje hayo?
Mimi sina shida nayo. Kwanza nimesikia ukipata hela unampelekea Kishepu.
Hi?
Au sio wewe?
Wewe achana
Wewe unampelekea, unafikiri mimi sijui?
Kishepu nishaachana naye.
Wewe sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki habari za mwanaume suruali.
Yaani Kishepu
Mwanaume ambaye hujiwezi, wewe mwenyewe suruali yako ukivaa inakulegea, mimi sikuwezi. Mkanda wenyewe kukaza kiunoni huwezi, mimi ndo nitakuweza.
mimi nishapiga kisigino kule. Yaani nimeamua kutulia na wewe Umi, basi mawazo yangu yote yako kwako. Kishepu nani bwana wewe? Yaani katika wanawake ambao nilikuwa nawachukulia kwamba hawana akili, hawana msimamo, Kishepu.
Aha, kumbe nyinyi wanaume ndo mlivyo eh? Nyinyi wanaume ndo mlivyo. Na huko ukienda kwa Kishepu huko unaongea hivyo hivyo, unasema Umi nani bwana? Sasa mimi sikiza nikwambie. Mimi taarifa zako ninazo, habari zako ninazo wewe, Unibabaishi, unihangaishi na usije ukazani bila wewe mimi eti nitakuwa eti sijui nitafanyaje kiroho juu. Wewe nani kwanza? Mtu mwenyewe umepakwa kuanzia ugoko hadi kope. Wa nini mimi wewe? Una nini kwangu?
Ah, Umi bana.
Ah, samahani, naomba niache.
Umi.
Niache.
Mie, tondoke bwana.
Sitaki niolewe nianzishe. Hebu niache bwana.
Eh?
Niache. Wewe unaenda posti, ulikuwa unaenda huko.
Umi ujue mimi nilikwenda kutafuta wewe.
Wewe huko bwana.
Yaani usichokielewa hapo jina linakuja Asha Mohamed. Tuma 500,000 bwana. 500,000 ndo halali ya hiyo pesa. Sasa ukitaka kutuma unavyotaka wewe pesa inatakiwa
Tulia. Tulia kama ulivyo.
Nimetulia.
Mimi ndo Ramsolini.
Kweli.
Nitakupiga bisu la roho sasa hivi. Unachotakiwa kufanya utaje namba za siri sasa hivi.
Sawa sawa. Namba asiri nataja baba.
Taja.
Namba asiri tena.
Wewe neno langu kama sheria.
Sasa nataja ndugu yangu, haina shida baba.
Toa namba siri. Taja. Ah, sema sema sema.
Haya ndugu yangu. Nataja namba asiri nataja ni 0 0 89.
Sema. Na endelea. Mwisho 89 eh? Ah, sasa sikia.
Pattern utaki nikutajie?
Pattern.
Simu na pattern hiyo.
Ina pattern?
Utatoaje hiyo hela bila pattern?
Ah. Z au nini?
Ni Z.
Z eh? Ah.
Alafu mbele unaweka J.
J. Ah, jikatae. Jikatae.
Mama. Leo nimekutana na kiumbe cha ajabu kweli. Haya baba, hongera.
Yaani mwanangu mimi nashindwa hata kuelewa yani. Yaani sijui nimelala na paka, yaani sijui nina nuksi gani rafiki yangu. Kila ninachokifanya, yani kila ninachokifanya hapa ngoma ngaa. Mademu wavinuka mkojo rafiki yangu vinashindwa kunikubali mimi. Yaani nakataliwa na mademu, nimetongoza mademu wanne, wote ngoma nginja nginja. Yaani sijui nina nuksi gani mimi.
Wewe mwanangu sikiza Ramsolini. Sawa? Wewe ni kama ndugu yangu. Alafu vitu ambavyo wewe unakuwa unavifanya unakosea. Inawezekana labda maneno ambayo unazungumza nao wanawake zako, utakuwa unafanya mambo yako ya ugaidi gaidi. Sawa? Alafu wewe nishakukataza mwanangu, achana na masuala ya kukabakaba. Alafu mbaya zaidi unakaba hapa mtaani. Hasa kama mademu anapata taarifa zako nadhani atakukubalia. Kwa hiyo inakuwa ni moja ya nuksi. Kwa hiyo inabidi ubadilike, achana na hizo biashara mwanangu.
Mwanangu, sasa nitakula nini? Hizo ndio issue zangu. Mimi nitakula nini Kilangaso? Yaani unapozungumzia kunikataza mimi inamaanisha wewe unipe kazi.
Mimi kazi zinatokea kibao yani. Sawa? Juzi kati hapa umetokea mchongo wa kwenda Sauzi. Kuna lori mwanangu alikuwa analipeleka nje huko akanataka mtu akumsaidia. Mwisho wa siku mwanangu kuna mwanangu Ramsolini ngoja nimcheki na kupigia mwanangu simu yako haipatikani.
Wewe ungekuja homu Kilangaso. Ai.
Sasa nitakuja vipi wewe mwanangu mazingira kazini mwanzo ningetoka vipi? Kazini mpaka niombe ruhusa. Nikiomba ruhusa nyewe bosi anaku maswali kibao unaenda wapi sina na nini? Nikaona ngoja nikaushe. Piga piga simu mwanangu, unatakiwa na simu. Simu ndo kila kitu. Wewe tatizo lako ukipata mwanangu kunjunga sana, mara simu unachukua unaenda kuuza vitu kibao vya samani unaenda kuuza. Sasa angalia kama hivyo mchongo umetokea na kupigia simu upatikane.
Tunafanyaje mwanangu? Mimi sielewi, sielewi rafiki yangu. Kila kitu mwanangu jau.
Sasa mimi mwanangu siwezi kukutupa. Sawa? Kwa mchongo huo inawezekana kweli una nuksi. Kwa sababu kile unachokifanya alafu ukaona kwamba mambo yako hayaendi, huenda wale ambao unawaibia labda wao wakawa na mambo yao.
Nuksi eh?
Kwa hiyo mimi kusaidia, kuna ustazi mmoja. Huyo ustazi mwanangu ni mtaalamu. Huyo mwanangu ukienda mwanangu masuala ya nyota, masuala sio ya kung'arisha kila kitu kikaa safi, masuala ya ndele asina nini, mwanangu wewe unang'aa hivi. Kila mchongo ukitokea mwanangu unatika.
We.
Mbona kuna mshikaji wangu mmoja nilimpeleka katiki mwenyewe mwanangu, wewe unadhani ile kazi kuipata unadhani imekuwaje? Mambo haya ya ustazi mwanangu anakupigia dua.
Tunasubiri nini sasa Kilangaso?
Achana kwanza hapo ni gharama, lakini kwa ile shehe.
Gharama.
Kwa sababu ile shehe mwanangu ukienda au ya kwanza tukishafika ukishazungumza kama bana njoo na mbuzi.
Mbuzi.
Kwa pale mwanangu unajua tukienda pale Vingunguti pale mbuzi 80,000 tukimpeleka mkubwa mkubwa shehe kwanza atafurahi sana, afu mwanangu anapiga dua ya kueleweka imenyoka hivi.
Uhakika akisema uamki uamki.
Baba unatoka. Yaani kama anaweza kukupa hata siku 3 4 mwanangu wewe maisha yako yanabadilika. Hata masuala ya kukaba kaba au mwanangu wewe unaachana nayo. Kwa hiyo kama uko tayari mimi nakupeleka.
Mi fresh tu, mi hata saa hizi mwanangu.
Basi nakupoteza muda mwanangu, vipi wewe tusepe nini tuende?
Basi fresh.
Haina noma.
Yaani mimi ndio maana nakukubali Kilangaso.
Wewe
Yaani katika watoto wa mtaa hapa wote tuliokuwa nao, basi wewe mimi nakukubali.
baba mwanangu usijali wewe mwanangu sana tunzetu.
Odi. Odi. Ndio hapa, ndio hapa. Wewe una haraka gani ndugu yangu bwana, tulia.
Sasa hivi.
Salama za kwenu?
Sasa hivi tena.
Salama, karibuni.
Asante. Sijui tumemkuta mtaalamu.
Mtaalamu ametoka na hajaenda mbali. Kwa hiyo mnaweza mkamsubiria hapa.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Haya, haya, mimi niko.
Asante. Haya.
Bwana nani? Uhakika?
Hapa ndugu yangu uhakika.
Haya.
Huyo ustazi nakwambia huyo. Ah, huyo ni hatari, kashasaidia manguli kibao huko.
Mimi nakuamini, yani mimi nakuamini asilimia.
Majambazi sembuse wewe kibaka rafiki yangu usisaidiwe.
Mbwa tu. Mimi mpumbavu tu mmoja.
Umeona? Kuna huyu nani mheshimiwa Mwana FA.
Mwana FA?
Mwana FA kanitafuta mimi kwa sababu mimi na heshima zangu. Wewe amekutafuta kwa sababu mtoto wa mjini hapa, lakini huna lolote yani.
Kweli mimi kapuku.
Kanitafuta mimi. We mwanangu Mwana FA kaja. Bwana mimi nataka unisaidie ndugu yangu, nataka nikagombee masuala ya majimbo majimbo, akamwambia hilo limeisha, twende kwa ustazi. Nimemleta kwa ustazi. Ustazi kataka vitu anavyovitaka yeye. Kaita mbuzi wawili. Sijui kuna shanga gani kazileta hapa. Mwana FA mpaka sasa anagombea muweza huko.
Ndio maana.
Mheshimiwa. Ah, huyo ustazi hatari ndugu yangu. Haya, achana na huyo. Kuna unani huyu Steve Nyerere. Steve Nyerere anajifanya kaidi, anajua sana hela. Yeye michongo michongo yake anabana bana, lakini mwanangu leta bana hela kiasi fulani, kuna ustazi atakusaidia wewe.
Ah.
Ah, mwanangu mimi hela sina bana. Wewe ustazi kama ustazi wanaombea tu bure ni unatoa toa hapo zao zako natoa toa udi sio na nani, nikamwambia zao zako poa.
Ndio maana kapata mbili.
Umemwona kapita?
Kapata mbili.
Hajapita. Kuna mheshimiwa kibao kina nani hawa? Ah, kuna nani walinitafuta unani huyu wa Klaus huyu nani huyu?
Babtale.
Kwanza acha hao wote walifeli. Kuna Babu Tale sasa nakwambia mimi Babu Tale naye kanitafuta mimi. Bwana Kilangaso ndugu yangu nisaidie, mimi nakwama kila nitakapoenda watu yani nyota yenyewe sipati, watu wanishangilie. Nikamwambia Babu Tale tulia, mimi kuna ustazi namfahamu, twende nikupeleke. Nikamleta kwa ustazi. Ustazi kamshughulikia sasa hivi Babu Tale huyo anapepea.
Ustazi hatari huyu.
Ah, huyo ustazi hatari. Sasa mwana achana na hilo tu. Kuna unani huyu Gwajima.
Gwajima.
Gwajima mimi amenitafuta, nimemsaidia yule, nimemleta kwa ustazi hapa. Ustazi kamsaidia kila kitu safi. Sasa hivi ameenda kugombea jimbo lake huko. Sasa mwanangu umekuwa nani wewe kapu huko? Mimi nakwambia mwanangu usijali. Yaani ustazi hapa ndo kila kitu.
Basi please basi.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam bwana, vipi bwana?
Ah, salama. Naona tumekuja hapa kuja kukuona na huu mguni wa kwako. Sasa njia nzima uko nakupigia simu bwana shehe wangu, nakuja huko lakini haupatikani.
Bwana kuna bwana mmoja kanikaba kaniibia simu, yule bwana anaitwa
Vijana hawaogopi? Tulia bwana. Wewe unaogopa nini? Ustazi ndio kila kitu huyu hapa ustazi. Wewe ndio ufurahi. Sasa hivi nyota yako itanyooka hivi, kazi utapata, wanawake watakukubali. Huu ndio kila kitu, anasafisha nyota. Kama una nuksi imeisha.
Sifi. Sifi au?
Wewe ufe kwa nini bwana? Mbona unaogopa ogopa? Wewe nakusaidia nyota yako iwe hivi, maisha yako yaende vizuri, hata masuala ya kukaba uache. Tulia bwana.
Ramsolin. Kanikaba kaiba simu yangu. Nilivyotoka pale nikaenda hospitali, hospitali wakanambia mbavu changa imeteuka. Wakaniambia kitu kingine kwenye shingo hapa kuna mshipa wa damu, sijui umepinda, sijui nini. Lakini yule bwana kanikaba. Ndio maana nilikuwa sipatikani na simu yangu ilikuwa na 500,000. Nikataja na namba za siri, ikachukuliwa simu na namba za siri zikachukuliwa.
Ndio mimi.
Ah, ndio wewe.
Mimi ndo nimemwibia.
Ah, hujanibia wewe bwana, nimeibiwa na Ramsolini. Mke wangu mke wangu mgaie kibuyu cha ushanga ni mtu ya mtu kafara kudadeki.
Ndio mimi. Ndio mimi Ramsolini.
Utajuta.
Tulia bwana, nini? Tulia.
Niombe msamaha ndugu yangu.
Ona sasa umeshakanyaga, umeona? Sasa unakufa.
Ng'ombe wewe.
Visa vya Mkojani jamani bara, kila kukicha vurugu kwa muta, vikinipita.
Maalum.